Karibu sana katika channel ya Mwalimu Fanuel Matabula Online Channel. Ni channel inayotoa masomo mbalimbali ya kihistoria. Naam, wadau katika channel hii msisahau kusubscribe, kushare na comment. Subscription na saidia kuwa wa kwanza kabisa kupokea video inapokuwa imetumwa kwa mara ya kwanza. Kipindi kilichopita bwana, tulikuwa tukijifunza kuhusu habari ya jinsi teknolojia ya kilimo na ufugaji ilivyokuwa wakati wa ukoloni, kabla ya ukoloni, wakati wa kabla ya ukoloni. Basi bado tuko kwenye wakati huo kabla ya ukoloni, na kipindi cha leo tutakuwa tukijifunza kazi za mikono na uchimbaji wa madini kabla ya ukoloni. Kazi za mikono na uchimbaji wa madini kabla ya ukoloni, jinsi gani ilivyokuwa. Na pia niseme tu kwamba katika kipindi hiki tutajua kazi za mikono zilizokuwa zinafanyika ambazo ilikuwa ni kama vile ufinyanzi, ilikuwa ni kama vile kusuka vikapu na wakati mwingine ufundi kama seremala hivi, seremala wa wakati huo, uhunzi na vitu kama hivyo. Lakini pia kazi za mikono zilihusisha pia viwanda. Kuna viwanda ambavyo vilikuwepo vinaonekana ni kama vilikuwa vinafanya kazi, lakini vilikuwa ni viwanda ambavyo si kama viwanda hivi vya mashine vinatumia umeme na nini, lakini vilikuwepo na vilikuwa vinaitwa ni viwanda. Naam, kwa hiyo tukianza na teknolojia ya kutengeneza nguo. Nguo bwana zilikuwa zinatengenezwa na material au tuseme malighafi za aina tatu, na kila sehemu kulikuwa kuna watu wake. Malighafi ya kwanza iliyokuwa inatengeneza nguo ilikuwa ni pamba, ambapo pamba walikuwa wanatengeneza Wafipa sana sana ndio walikuwa wanatengeneza nguo za pamba kwa kutumia viwanda vyao vya mkono. Viwanda vya mkono walikuwa wanatengeneza. Lakini ukiachilia mbali suala hilo la pamba, malighafi nyingine iliyokuwa inatumika ilikuwa ni ya magome ya miti. Magome ya miti pia yalipondwa ili kuweza kupata nguo ambazo zilikuwa zinawastiri watu. Lakini pia walikuwa wanazitumia hizo nguo kujipamba, na walikuwa wanazitumia kwa baadhi ya mitindo ya nguo ilikuwa inatumika pia kwenye matukio maalum. Kwa mfano kama misiba, kulikuwa kuna nguo zao, na kulikuwa kuna wengine walikuwa wanafanya hivyo kwa ajili ya kujikinga na baridi. Matirio yote hayo yalitumika kutengeneza nguo za namna hiyo, ila tu malengo, madhumuni yalikuwa yanafanana, lakini malighafi zilizotumika ndio zilitofautiana. Kwa hiyo hawa watu wa magome ya miti sana sana walikuwa Wahaya, walikuwa ni Wanyakyusa kwa upande wa Afrika Mashariki, na Waganda pia walikuwepo. Sana sana hao kwa upande wa Afrika Mashariki ndio walikuwa maarufu kwa kutengeneza nguo kwa kutumia magome ya miti, kwa kutumia magome ya miti. Lakini malighafi nyingine iliyotumika ilikuwa ni ngozi. Wengine hawakuwa na haja ya kuponda wala kutengeneza kwa namna gani, ila walichokuwa wanafanya walikuwa wanazidesign. Na wakisha zidesign wanazitengeneza zinakuwa katika hali ambayo mtu anaweza kavaa na akajistiri, na baada ya kujistiri au kuvaa kwa lengo lolote lile kutokana na mtindo uliotumika, basi baada ya hapo ambacho kilifanyika ni kwamba hawa watu walikuwa wamerahisisha maisha kwa teknolojia hiyo. Kazi za mikono hizo, na watu ambao walikuwa wanafanya sana hiyo sana sana ilikuwa ni ukanda wa Sahel, ukanda wa Sahel yani ukanda wa Sahel kwa jumla, lakini pia kulikuwa kuna nchi kama Misri walikuwa ni wataalam sana hao, Madagascar walikuwa wanatumia sana hizo, na Sudan walikuwa wanatumia. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini Madagascar pia kuna baadhi ya maeneo walitumia pia hizo za magome ya miti. Kwa hiyo kazi zilikuwa zinaenda na zinatoa matokeo ambayo yalikuwa yanawasaidia wao kuweza kuishi katika maisha ambayo walikuwa wanayahitaji, kuficha aibu zao, kujipamba, kujikinga na baridi, na baadhi ya mitindo kutumika kuashiria tukio fulani kama misiba au kama kuna sherehe na mambo kama hayo. Malighafi yalitofautiana na mitindo ilitofautiana kutokana na matukio, lakini lengo na malengo na madhumuni yalifanana. Ilitegemea tu kwamba hiyo jamii inaishi wapi na inaweza kufanya kitu. Yani kwa mfano kama ni hizo nguo, je, waliweza kufanya nguo hizo kutengeneza kutokana na malighafi iliyokuwa inapatikana kwenye mazingira yao. Basi baada ya hapo tuje tuangalie ufinyanzi. Ufinyanzi bwana ulikuwa unafanywa kwa Tanzania hapa, ulikuwa unafanywa sana sana na Wakerewe, ulikuwa unafanywa na Wapare pia walikuwa wanafanya. Lakini pia Nigeria kulikuwa kuna jamii zinafanya hiyo kitu ufinyanzi. Kwa hiyo ufinyanzi kwanza maana yake ni kutengeneza chombo, vyungu, mitungi ambavyo hivyo vyombo vilitumika kwa ajili ya kuhifadhia mazao, bidhaa mbalimbali. Kwa mfano walitumia vyungu na mitungi na vyombo vingine vya udongo mfinyanzi kwa kuhifadhia maji, kuhifadhia pombe zao za asili na pia kuhifadhia nafaka zao. Kwa hiyo ufinyanzi ulikuwa katika muundo huo, lakini pia ufinyanzi ulikuwa muhimu kwa sababu ulitumika pia katika biashara, ambapo tunasema kwamba kwa mfano kama Wapare ambao tumewasema mwanzo, Wapare wao walifanya biashara na Wachaga na Wamasai kwa ajili ya kuwauzia hivyo vyungu ili waweze kwenda kuhifadhia vitu vyao. Japokuwa kipindi hicho ilikuwa ni biashara ya kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Kwa hiyo kulikuwa kuna uwezekano kwamba unapewa chungu halafu wewe unatoa mazao au bidhaa nyingine ambayo ilikuwa inapatikana kwenye mazingira na inaweza kufanywa au kutengenezwa na jamii yenu. Lakini pia kuna Wakisi. Wakisi nao walikuwa wanafanya hizi kazi za ufinyanzi, na Wakisi ndo walikuwa wanafanya biashara na watu kama Wanyakyusa walikuwa wanafanya biashara na Wandali, Wapangwa, Wangoni na makabila ambayo yako jirani yao. Kwa hiyo walikuwa wanafanya biashara kupitia hivi vyungu. Aha, tukiendelea na kazi za mikono, pia kulikuwa kuna wengine walikuwa wanajihusisha na ufumaji. Ufumaji bwana, ulikuwa ni ufumaji wa vitu mbalimbali. Walifuma sana sana vikapu na mikeka. Vikapu na mikeka walifuma kwa kutumia wengine walitumia makuti ya michikichi, michikichi ile miti ya mawese, lakini wengine walitumia nyasi mbalimbali ambazo zilikuwa ziko na uwezo wa kufanya hiyo kazi ya ufumaji. Mifano ya makabila ambayo yalikuwa yanajihusisha na hiyo, walikuwepo Wanyamwezi, walikuwepo Wagogo, Wayao walikuwepo, lakini pia na kabila la Abaganda, yani natoka Uganda. Kwa hiyo hivi vikapu vilitumika kubebea mazao kutoka shambani.
Lakini vikapu vingine vilitumika kuhifadhia tu nafaka zikiwa ndani. Lakini pia sio vikapu tu, kuna wengine walifuma mitego ya samaki, ambayo hiyo mitego ya samaki ilitumika kuwakamata samaki wa mabaharini na mitoni na katika ziwa au maziwa mbalimbali, kutegemea na jamii iliyokuwa karibu hapo. Lakini pia walisuka mikeka kwa ajili ya kukaa. Mikeka iliyokuwa inasukwa ilikuwa inasukwa mikeka tofauti tofauti kutokana na mazingira na malighafi zinazopatikana, kama ni michikichi au ni nyasi maalum zilizotumika. Lakini pia mikeka ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuwafunikia watu kwa mazishi. Watu wanaofariki pia walikuwa wanabebwa katika mikeka namna hiyo. Hakukuwa na sanda jamani, hakukuwa na sanda kipindi hicho. Kwa hiyo walikuwa wanamzungushia hivi kwenye mkeka, basi wanaenda kumstiri, maisha yanaendelea. Lakini jambo jingine, jamii hizo hazikuishia hapo. Pia jamii zikawa zinafanya useremala. Useremala tunaozungumzia ilikuwa jamii sana sana zilizofanya hivyo ni jamii nyingi za Kiafrika zilizokuwa zinaishi katika maeneo ambayo yana miti mingi ya mbao. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba katika hali ya kawaida mbao zilitumika katika kutengeneza vitu mbalimbali ikiwemo mashua, majahazi, mitumbwi iliyotumika kwa ajili ya kusafirishia bidhaa na watu kutoka sehemu moja hadi nyingine. Na Wamakonde walihusika sana kwa kutengeneza vitu mbalimbali vya mbao zikiwemo stuli, vigoda hivi vya kukalia, na pia walitengeneza vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa ni kama tuseme kwa sasa, kwa lugha ya sasa tungesema ni samani za ndani. Samani za ndani, vile vitu vinavyotokana na mbao. Na kimsingi mbao zilitengeneza vitu ambavyo vilikuwa vinawasaidia wao wenyewe kwa ajili ya kuwarahisishia maisha yao. Kwa hiyo hizi zote zilikuwa ni kazi za mikono za kabla ya ukoloni. Maanake hapa sasa teknolojia ilikuwa ndio inaendelea kukua kidogo kidogo. Lakini hawakuishia hapo. Hawakuishia hapo katika hivyo bidhaa, hizo bidhaa ambazo zilikuwa zinatengenezwa. Walienda mbali zaidi, pia wakaanza kuchimba madini. Uchimbaji wa madini bwana ulifanywa na watu kwanza wenye maarifa ambao waliweza kuchimba madini. Yaani tukisema wenye maarifa tuna maana kwamba wale watu ambao walikuwa wanaishi katika maeneo ambayo yako karibu na madini, na kwa hiyo kujifunza jinsi ya kuchimba hayo madini. Na mifano ya madini ambayo ilichimbwa humu Afrika ni mingi tu. Kulikuwa kuna shaba, kulikuwa kuna kopa, lakini pia hata chumvi. Chumvi ni madini mazuri sana ambayo yalitumika kwa ajili ya mambo mbalimbali ikiwemo viungo. Kwa hiyo kutokana na viungo au kutokana na kuweka kwenye chakula, hii ilisaidia pia kukuza biashara kati ya jamii na jamii. Jamii iliyokuwa inachimba chumvi iliweza kubadilishana na bidhaa za watu ambao walikuwa wanafanya kazi zingine. Lakini pia chumvi iliweza kutumika kwa kuhifadhi vitu visiharibike kwa haraka. Vitu visiharibike kwa haraka, walikuwa wanaweka chumvi ya kutosha. Baada ya hapo wanavitunza. Baada ya kuvitunza vinakuwa vimefika sehemu ambayo wanajua kabisa kwamba huku ndiko tunakokwenda kuvipeleka. Vikishafika basi wanachokifanya hao watu ndio walikuwa wanajua wanafanyaje ili kuweza kuvitumia hivyo vitu, kwa mfano kama nyama au samaki, Zilikuwa zinahifadhiwa vile vitu vinavyoharibika haribika au vinavyoweza kuoza. Kulikuwa na madini mengi ambayo yalichimbwa kama nilivyosema, kulikuwa kuna kopa, hiyo chumvi, lakini pia kulikuwa kuna madini ya chuma, na madini mengine mengine yakiwemo na shaba, shaba ya Katanga. Nadhani wengi watakuwa wanakumbuka mji wa Katanga ambao ni uko Kongo. Ulikuwa ni maarufu sana kwa shaba, na pia Meroe ya Sudani Kusini ilikuwa ni maarufu sana kwa chuma. Na Uvinza ya Kigoma ilikuwa ni maarufu kwa chumvi. Unaona, kwa hiyo yote ni madini ambayo yalikuwa yanatumika katika matumizi mbalimbali ya watu. Lakini hawakuishia hapo. Pia kitu kingine ambacho walikuwa wanakifanya hawa watu waliokuwepo, wenzetu, babu zetu kabla ya ukoloni, walikuwa wanafanya kama nilivyosema hapo kuhusu habari ya chuma, ina maana kwamba kulikuwa na wahunzi. Wahunzi walikuwa wanafanya shughuli za kutengeneza zana za chuma. Sasa uhunzi ulikuwa na hatua kadhaa. Hatua ya kwanza ilikuwa kwanza ni kuchimba chini ya ardhi ili kuweza kupata hayo madini ya chuma. Lakini hatua ya pili ilikuwa ni kuweza kuchemsha ili kupembua au kuyatenganisha na changamoto na uchafu mwingine. Lakini hatua tatu ilikuwa ni kukiacha chuma ili kiweze kupoa, kiwe kigumu tena, yani ili kukithibitisha kweli, je, ni chuma, wanakiacha kinakuwa kigumu. Lakini hatua ya nne ilikuwa ni kukichemsha sasa ili kiyayuke kidogo, waweze kutengeneza zana walioitaka. Kama walitaka labda kisu, kama walitaka silaha, kama walitaka jembe, kama walitaka panga au shoka, waliweza kutengeneza kupitia hicho chuma ambacho kimeyayushwa. Wenyewe watu wa lugha ya Kiingereza wanaita forging. Wanaita forging. Kwa hiyo hawa watu wanaita forging manake ni hunzi au yani forging manake ni kukitoa chuma katika umbo lake na kukifanya kiwe katika umbo ambalo wewe unalihitaji, ambalo unaona itakuwa rahisi kwako kuweza kukitumia. Chuma. Kwa hiyo hiki chuma kilitumika katika matumizi hayo, na tunaweza tukasema kwamba chuma kilikuwa kina faida kadha wa kadha, ikiwemo kwanza kukuza au kupanua kilimo, kukifanya kilimo kiwe katika kiwango cha juu, kwa sababu walipata majembe ya kulimia. Lakini cha pili, walitumia kutengeneza silaha ambazo ziliwalinda, na cha tatu walitumia chuma kilitumika kutengeneza kutokana na kwamba kulikuwa kuna silaha za kujilinda. Kwa hiyo kukatokea uongozi. Zile serikali tulizokuwa tunazisema serikali za hazikuwa serikali kama hizi, zilikuwa ni uongozi wa kichifu na kifalme, kingdoms na chiefdoms. Na sana sana Wafipa walikuwa na kingdom yao na Karagwe pia. Kwa hiyo hizi zilisababishwa na chuma. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo ya Afrika ambayo waliweza kutumia chuma, walitengeneza miambaa fulani ya chuma ili iweze kutumika kama fedha. Itumike kama fedha, maanake itumike kama media of exchange. Wale wa lugha ya Kiingereza wanasema hivi. Yaani media of exchange ni kama vile, yani itumike kama kitu chenye thamani ambacho kinaweza kutumika kwa ajili ya kununua vitu fulani. Na pia tusisahau kwamba huo uongozi wa chiefdoms na kingdoms ulivyotokea, Maanake ulitokeaje? Ulitokea kwamba kutokana na kwamba kulikuwa kuna jamii ambazo zinatumia chuma, zile jamii zilianza kuwatawala wale waliokuwa dhaifu ambao walikuwa bado wanatumia zana za mawe na mbao. Sasa kutokana na hiyo basi ikatokea uongozi au ikatokea hiyo kingdom na chiefdom, yani serikali au uongozi katika jamii. Uongozi huo unakuwa ni wa kichifu au wa kifalme. Kwa hiyo hivyo ndio vyuma vilivyotumika. Lakini kulikuwa kuna miiko ambayo ilikuwa inahusianishwa na uchimbaji wa chuma. Kabla hatujaenda kwenye miiko, hicho chuma pia kilitumika kwa ajili ya kuchimba madini mengine, yawe ya chuma au madini mengine ambayo tumeyasema kama ya chumvi na vitu kama hivyo. Yote yalitumia chuma hicho kuweza kuyachimba, au watu ndo walikuwa wanatumia chuma kuweza kuyachimba hayo madini. Lakini kama nilivyosema kwamba kulikuwa kuna miko fulani ilikuwa inahusianishwa na uchimbaji wa chuma. Kwa hiyo hiyo miko ilikuwa inahusianishwa kabisa na uchimbaji wa chuma, waliokuwa wanatengeneza chuma au wale waliokuwa wahunzi. Mfano, kuna baadhi ya makabila kwa mfano Wakerewe hawa Wahaya walikuwa wana baadhi yao wanaamini kwamba mwanamke hakuwa anaruhusiwa kabisa kwenda kuchunguza jinsi chuma kinavyotengenezwa. Na kuna baadhi ya jamii za Afrika ziliamini kwamba akienda kutengeneza wale watu wangepata matatizo, wale wanaotengeneza. Na kuna baadhi ya jamii waliamini kwamba ikiwa mwanamke ataenda kuona au kushiriki katika utengenezaji wa chuma, basi maana yake kuna uwezekano mkubwa ya wale watu wanaotengeneza kupoteza umakini na mwisho wa siku wanaweza wakaumia. Kwa hiyo kulikuwa kuna baadhi ya miko ya namna hiyo. Lakini kwa upande wa Wapare, chuma kwa Wapare kilitengenezwa, waliokuwa wanatengeneza sana walikuwa ni watu ambao walikuwa ni wanatoka kwa Washana, wanatoka kwenye ukoo wa Washana. Ndio maana mpaka sasa hivi nasikia Washana bado wapo bwana, akina Mshana huko kanda za Upare wapo wengi wa kutosha, tukina Mshana huko. Kwa hiyo walikuwa ndo waliokuwa wanajihusisha sana, lakini kulikuwa kuna wengine walikuwa wanakaa kwenye maporomoko ya Kalambo ya Zambia, lakini kulikuwa kuna Wakerewe nao walikuwemo, lakini pia kulikuwa kuna wengine Wazinza wa Geita. Tena Wazinza walienda mbali zaidi, wakawa wanasema kwamba ili uweze kufundishwa uhunzi ilikuwa ni lazima ulipe ada ya kujifunza ndio ufundishwe uhunzi. Wazinza wa Geita hao. Kwa hiyo kulikuwa kuna maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa yanafanya hiyo kazi, wakiwemo watu wa Guinea. Lakini pia kulikuwa kuna Meroe. Meroe ipo Sudani, Sudani ya sasa. Ndo ilikuwa ni Meroe kipindi hicho. Sijui kama kweli hiyo miji bado ipo, maana nchi hiyo imeingia kwenye migogoro. Sijui kama hata hizo historia zinatunzwa au zinakumbukwa. Kwa hiyo ndio hivyo, walikuwa wanatengeneza mambo mbalimbali, zana mbalimbali ambazo zilikuwa zinahitajika kwa kutumia chuma. Lakini pia Waafrika wengi walikuwa wanafanya wanatengeneza chumvi. Chumvi bwana, kama tulivyozungumzia kwamba Uvinza kwa Afrika Mashariki hapa ndo ilikuwa maarufu, lakini chumvi ilikuwa na namna yake ya kuitengeneza. Baadhi ya jamii walitumia majani fulani ambayo yalikuwa ni majani yenye chumvi ambayo walikuwa wanayachoma, alafu yale majivu wanayaweka kwenye maji, na baada ya hapo yale maji yanavukizwa mpaka yaishe kabisa.
Afu kile kinachobaki inakuwa ndiyo chumvi. Lakini wengine walichukua maji yaliyokuwa kwenye miamba ya chumvi sana ile hiyo ya majani ambayo yalichomwa na kutoa chumvi sana sana ilifanyika maeneo ya Malawi, maeneo ya Malawi na sana kwa huku Afrika maeneo ya pwani pwani walifanya, baadhi yao walifanya hivyo, na wengine walitumia njia ya maji ya bahari. Lakini hawa watu waliochukua maji ya kwenye miamba ya madini chumvi au maji yaliyotoka kwenye miamba ya chumvi sana sana walikuwa watu wa Uvinza, ambao hao walichukua maji ambayo yalikuwa kwenye miamba ya chumvi na baada ya hapo wakayavukiza ili kile kinachobaki kile inakuwa ni chumvi, ndio chumvi yenyewe. Lakini baadhi ya jamii walitumia pia kuchimba sasa miamba yenyewe, kuchimba miamba yenyewe, ambao hao walichukua kabisa. Kwa hiyo katika jamii hizi walitumia kabisa mawe ambayo walikuwa wameyachimba kutoka kwenye miamba ya chumvi kwa ajili ya kutumia kama chumvi, na sana sana Afrika Kusini ndio walikuwa wanatumia hiyo njia. Lakini njia ya mwisho iliyotumika kupata chumvi ilikuwa ni njia ya maji ya bahari. Wale watu wa pwani wanaokaa karibu na bahari waliyachukua haya maji afu waliyaweka sehemu kwa muda kadhaa ili yapigwe jua kwanza, yaweze kuvukizwa, alafu wanapata chumvi. Kwa kila jamii ilikuwa inapata chumvi kutegemea na mazingira yao, inapata chumvi kutegemea na mbinu ya jamii husika ambayo ilikuwa inaishi maeneo hayo. Kwa hiyo chumvi ilikuwa inapatikana namna hiyo, lakini chumvi iliweza kutumika katika matumizi mbalimbali kwa haraka haraka, kama tulivyosema mwanzoni kuhusu kuhifadhi vitu kama samaki au nyama visiharibike. Jamii zingine zilitumia chumvi kwa ajili ya kama kitu cha kubadilishana, yani medium of exchange. Kwa Kiswahili hapa tunaweka, tunasemaje, ni kama ilitumika kama kitu cha thamani cha kuweza kununulia bidhaa mbalimbali. Kwa mfano chumvi ya Uvinza ya Kigoma iliweza kufanyika kama kitu cha thamani kupata bidhaa mbalimbali. Wale waliokuwa Kigoma walikuwa wanatumia hiyo chumvi kufanya biashara na watu wengi waliokuwa, yani karibu ukanda wote wa maziwa makuu walikuwa wanafanya hivyo. Lakini pia maeneo kama Timbuktu hivi walikuwa wanafanya biashara kati ya Timbuktu na Ethiopia. Lakini pia chumvi ilitumika kuhifadhi miili, kwa mfano kama vile miili ya wanyama au hata binadamu ili isiharibike. Hiyo njia ilikuwa inatumika sana sana Misri. Na pia chumvi ilitumika kutibu vidonda. Hapo sasa baadhi ya jamii walitumia chumvi kwa ajili ya kutibu vidonda. Umeona, kwa hiyo ilikuwa ni kama dawa. Umeona, hayo yalikuwa ni matumizi machache ya chumvi ambayo yalikuwa kabla ya ukoloni. Chumvi ilikuwa inapatikana kipindi hicho bwana. Kwa hiyo hayo ndiyo yalikuwa matumizi ya chumvi, na hivyo ndivyo chumvi ilivyopatikana. Lakini Waafrika bado wakaona kwamba hapa tumefanikiwa vyote mpaka kwenye chumvi, ila Hawakuishia hapo, pia walikuwa wanachimba na dhahabu. Dhahabu bwana, zilikuwa zinapatikana na dhahabu zilitumika maeneo mengi na zilitumika katika matumizi mbalimbali. Dhahabu ilitumika kama alama ya mfalme. Kwa mfano mfalme au uongozi wa Ghana wa Asante, Ashanti walitumia mfalme alikuwa anakalia stool iliyotengenezwa kwa dhahabu, kiti kilikuwa kinatengenezwa kwa dhahabu, lakini pia walikuwa wanatengeneza vikombe, ilitumika kutengeneza vikombe, mikufu na vitu kama hivyo, lakini pia ilitumika kama pesa au bidhaa ya thamani ya kubadilishana katika biashara. Lakini katika kupatikana kwake kuna baadhi ya jamii tayari walikuwa wana maeneo ambayo yana miamba, kwa hiyo walikuwa wanachimba halafu baadaye wanaichoma kwa ajili ya kupata dhahabu kamili, dhahabu safi. Kwa hiyo walikuwa ni wachimbaji pia wa dhahabu na walikuwa wanaitumia. Lakini sio dhahabu tu, kuna na shaba ambazo walikuwa wanazitumia. Shaba ilichimbwa sana sana Kongo, ambapo kipindi hicho kulikuwa kuna mji wa Katanga. Huo mji wa Katanga ndio ulikuwa ni mji maarufu sana kwa shaba, na shaba nayo ilitumika katika matumizi mbalimbali, hasa kama bidhaa ya thamani ya kuweza kubadilishana au pesa, kama pesa hivi, lakini sana sana kwa ukanda wa Afrika Magharibi ilitumika sana. Kwa hiyo shaba ikawa inatumika kama madini mengine, kama jinsi walivyoweza kuyachimba, nayo wakaweza kuichimba kwa namna walivyoona wao inawafaa, na baada ya kuichimba hiyo shaba wakaitumia katika matumizi mbalimbali. Kiachilia mbali habari ya kutumika kama pesa au kama bidhaa ya kubadilishana, ya kufanyia biashara au alama ya biashara, lakini pia ilitengeneza waya za shaba, ambazo hizo waya za shaba wengine walizitumia katika matumizi mbalimbali, lakini wengine walitengeneza mabangili kwa wanavaa miguuni, lakini wengine walizitumia katika matumizi mengine mengine. Kwa hiyo kabla ya ukoloni pia kulikuwa kuna uchimbaji wa madini kama jinsi tulivyojifunza. Hivyo sio kwamba haya madini yanayoonekana sasa hivi yanachimbwa yalikuwa yanachimbwa au yalianzia hivi karibuni, yalikuwepo tu tangia muda, isipokuwa matumizi yanaweza kufanana na kutofautiana, lakini kitu kinachotofautisha kikubwa ni jinsi ya kuyatengeneza, kuyachakata mpaka kufikia kwenye matumizi na soko na lakini pia viwanda vinavyotengeneza baadhi ya vitu kama vile mikufu na mahereni na vitu vingine. Japokuwa hata kipindi hicho shaba na dhahabu pia vilitumika kama aina ya mapambo, kuweza kupamba katika majumba au katika sehemu za kifalme. Basi mpaka hapa niseme kwamba nitakuwa nimeishia hapa kwa suala hili la kazi za mikono zilizofanywa na Waafrika kabla ya ukoloni, na niseme kwamba kipindi kitakachokuja tutajifunza biashara, mifumo ya biashara ilivyokuwa kabla ya ukoloni. Kipindi hiki kilikuwa ni kazi za mikono na uchimbaji wa madini kabla ya ukoloni. Waingereza wanaita handicraft and mining in pre-colonial era. Kwa hiyo ndio hivyo, niseme tu kwamba mpaka hapo ni waage nikisema Alamsiki.